Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Diamond anamwogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Hapa na hii ndo sehemu ya chakula kama unavyoona, ni kila kitu kimekuwa kikiendelea, na nimekujuza tu kwamba siku leo tuko hapa kwa ajili ya issue nzima ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize. Nakwambia kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutambulisha mpenzi wake mpya, na mimi siku leo tumekuja eneo hili. Hili ni eneo la sherehe, na nitakujuza mambo mengi zaidi, mambo ambayo yamekuwa yakienea hapa na kila kitu ambacho kimekuwa kikifanywa hapa. Issue ni kubwa sana na kila kitu kimekuwa kiendelea hapa kama jinsi ambavyo umeona watu wengi wako hapa kwa ajili ya kuchukua chakula na watu wengi wameweza kufika hapa. Miongoni mwa watu ambao nawaona haraka haraka ni miongoni mwa Dr. Kumbuka pia yupo, lakini pia nimemwona Kajala hapa, nahisi atakuwa tayari ashachukua msosi na ameshaondoka. Kama nilivyokuambia, hii ni sehemu ya chakula kama jinsi ambavyo umeona hapa watu wamekuwa wakichukua chakula kwa ajili ya kuweza kufurahia, na issue nzima nimekuambia kwamba tukio kubwa la leo ni kuhusiana na issue ya mtu mzima Harmonize kuweza kumtambulisha mpenzi wake, na ameamua kufanya kitu kikubwa zaidi na kuweza kuweka sherehe. Unaweza kashangaa ni kwa nini ex wake Kajala nimekwambia kwamba ameweza kutokea ya unaona kama hapa watu wengi pia wapo, na namuona kama Diamond Platnumz anataka kuja eneo hili hapa. Issue imekuwa kubwa zaidi, unaweza kashangaa ni kwa nini hiki kitu kimeweza kutokea, lakini ni kwamba watu ni wengi. Unamwona Juma Lokole, Aunty Ezekiel pia yuko hapa. Naona watu wengi pia hapa, namuona Diamond Platnumz anakuja, namuona dada wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Esma. Namuona hapa Esma yule kule namuona naye anakuja kuchukua plate yake pale kwa ajili ya kuweza kuchukua sahani. Kama jinsi unavyomuona hapa kuna Aunty Ezekiel pia naye mwenyewe yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua chakula. Watu ni wengi na hii ni sherehe ambayo imehudhuriwa na watu wengi zaidi. Unaona jinsi gani wasanii pamoja na celebrities wamekuwa wakiungana kwa ajili ya kusherehekea matukio muhimu kama haya. Namuona Simba mtoto wa Nyange huyu hapa Diamond Platnumz, almaarufu kama Nasibu Nyange, na yeye mwenyewe ameweza kutua hapa kwa ajili ya kuweza kupata msosi. Hii ni yote tu kwa ajili ya kupeana kampani na kwa ajili ya kusherehekea kitu ambacho kimekuwa kikitokea hapa. Ni design fulani namuona mwanamuziki Diamond amejumuika na watu wengi, lakini pia Diamond yuko na kampani yake. Naona sana mwanamuziki Diamond imeshikwa na bodyguard wake Onesmo, lakini namuona kaka wa mwanamuziki Diamond Platnumz hapa, namzungumzia Romy Jons, na huyu hapa ni official DJ wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Bodyguard hapa anahakikisha kwamba msosi ambao anapewa mtoto wa Nyange ni msosi ambao hauchanganyiki na sumu, unafahamu. Na huyu ni bodyguard ambaye ataonja huo msosi wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Bana, shuka kwenye comment section, drop comment yako, unaonaje jinsi ambavyo bodyguard wa mwanamuziki Diamond Platnumz yuko makini kuhakikisha kwamba bosi wake anapata kitu ambacho kiko bora zaidi. Ni tukio kubwa sana kama nilivyokuambia, hili ni tukio kubwa sana. Wasanii wengi ambao wametokea hapa ni miongoni mwa wasanii ambao unapenda wewe kujua ni kitu gani ambacho wanafanya. Wasanii wengi ambao wametokea hapa ni miongoni mwa superstars ambao wewe umekuwa ukitamani kujua lifestyle yao pamoja na drama, na ndio maana sisi tuko hapa kukusogezea kile ambacho wasanii hao wamekuja kukifanya hapa. Ni sherehe kubwa zaidi, wasanii wengi wameweza kujumuika bila kujali tofauti zao. Tunaona wasanii wa Bongo Movie, lakini pia tunaona wasanii wa mziki wa kizazi kipya. Mwanamuziki ambaye yuko nominated kwenye tuzo za BET Ni mwanamuziki Diamond, mtoto wa Nyange, Nasibu Nyange. Yeye mwenyewe amekuwa akisema kwamba Nyange's family ndio yule pale anaondoka, ameshachukua hapa chakula. Lakini pia naona director Kenny ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakihakikisha vichupa ambavyo vinafanywa na wasanii wa WCB Record Label vinakuwa vichupa vyenye ubora. Watu ni wengi sana hapa, kama ninavyokuambia watu ni wengi hapa wamekuja kupata msosi, na haya ndo mapochopocho kama hapo unaona mboga saba, watoto wa kishua wenyewe wanakuambia msosi ni draft. Sijajua wewe mtoto wa Uswahilini msosi kama huu hapa unaupata ukiwa uko Uswahilini. Shuka kwenye comment section mara mwisho mtoto wa Uswahilini kupata msosi draft kama huu ilikuwa ni siku gani? Lakini watoto wa kishua, watu wote wako hapa, watoto wa kishua wanapata menyu ambayo iko makini, na mashif kuka hapa wako makini kabisa kuhakikisha kwamba watu wanapata msosi. Naona Romy Jons pale anachakua kipeko, anachagua paja la kuku pale, lazima watu ware. Baba Levo mwenyewe anakuambia kula kujigaragaza. Na siku leo sijaweza kumuona Baba Levo hapa, mzee ambaye anapenda kupata misosi pale Shishi Food. Nilitegemea kwamba siku leo naweza nikamuona kuna hili hapa tukio, lakini leo Baba Levo hajaweza kutokea. Baba Levo anakuambia kula kujigaragaza. Naona wasanii wengi wameweza kutokea hapa wanakula kujigaragaza. Wasanii ni wengi sana na hili ni tukio kubwa sana, ni bonge la sherehe kama jinsi ambavyo wamekuwa wakiona kitu ambacho kimekuwa kitokea hapa, na tumeshuhudia jinsi gani mwanamuziki Diamond Platnumz mtoto wa Nyange, jinsi gani ambavyo amempa zawadi ya dola 100 mtoto wa Irene Uwoya Krish ya.
Inatokana na nini Irene? Hatukuoni kwenye movie wala nini. Nguvu hii, heshima hii ambayo unaifanya wewe Irene, uwezo huu, wazifa huu unautoa wapi?
Hapana, mimi nadhani nimeacha kuonyesha watu kwamba nina vitu navifanya, maybe na biashara zangu na vitu vyangu. Nimeamua kuonyesha watu nachotaka wakione. Lakini na vitu vingi sana nafanya. Iko siku watajua.
Okay, safari kama ambavyo ndugu yangu amesema imeanzia kanisani na of course mara tu baada ya kutoka kanisani tukaona mkaanza kutupostia picha na videos, lakini maneno ya waja bado yanaendelea kuonyesha kuwa kama wanakufundisha kumlea mtoto wako.
Njoo hapa mlangoni pa kuingilia. Yes.
Okay,
Sorry. No, it's okay, it's okay, it's okay. Wacha, wacheni, wacheni. Wacheni.
Twende Niki.
It's okay, wacheni, wacheni, wacheni.
Niki uliza baba.
Okay, bado baadhi ya watu wanaendelea okay, bado baadhi ya watu wanaendelea kucomment kuhusu kukufundisha jinsi ya kumlea mtoto wako. Wengine wanahoji kuwa unamlea vibaya na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi kama mzazi?
Mimi sina tatizo na hilo kwa sababu ni ukiamua kuwa star ina maana umechagua kila kitu, ni jalala. Kwa hiyo mimi chochote unachokiongea hakinishughulishi, hakinivunji moyo. Though kuna vitu vingine unafikiria mara mbili. Mimi najua kwamba mtoto wangu namlea vizuri kwenye maadili, hiyo peke yake inatosha.
Okay. Okay, na
Sasa Irene Uwoya, sasa kumekuwa na maswali mengi sana kwamba staili ya kunyoa hiyo mtoto sasa kama unamlea kwa maadili mazuri, sasa hapo kwenye unyoaji sasa kidogo kuna gugumizi hapo.
Kwenye kunyoa hamna shida. Hii ni kawaida tu. Naona ni wabongo wanapenda complicate vitu. Ni kitu cha kawaida sana. Hii ni kiduku cha kawaida kabisa. Watoto wengi sana wananyoa. Labda kwa sababu yeye ni star ndio maana imeonekana ni tatizo. Kafanya mafundisho miezi 6. Wamemuona mapadri, wamemuona makatekista. Ingekuwa ni shida wangesema. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Imani iko kwenye moyo, sio kwenye mavazi wala minyoo.
Okay, Krish bado mdogo sana na of course kama ambavyo umesema yeye ni star sasa hivi kila mtu anamfahamu na si kila mtu atamuongelea vizuri, wengine watamuongelea mabaya. Kama mzazi una handle vipi kwa mwanao, kwa sababu naamini atakuwa anashika simu anaingia kwenye Instagram. Mzazi kwako imekaje? Unamtreat vipi mtoto wako na social networks?
Krish mimi nadhani ni mtu ambaye ana akili sana, anajitambua. Kwa hiyo yani kitu ambacho hata hakinipi shida sana, na yeye uzuri yuko hapa, hata ungemuuliza nadhani hilo swali angekujibu vizuri sana, hata sio issue. Jamani, nashukuru, tutafanya baadaye tena.
Sawa.
Asanteni sana.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.